Sasa kuna hayo magari kikojozi, magari maalum hayo kwa shughuli maalum.
Yanatoka kwa ajili ya mashughuli maalum.
Yaani hapo ndo haya magari mengine yote yameshindwa haya.
Sasa yanatoka yale.
Sasa yanatoka yale magari kikojozi yale. Yale tupa jiwe barabarani, chini huku kuna kama nani, unalijua ile nani katapila, katapila linalochonga barabara lile lina nani.
Nilifagia nani lile lile kama cape
Sasa ukitupa jiwe barabarani lile lina uwezo wa kufanya hivi.
linalipiga
Yaani yule dereva ana uwezo wa kulichezesha lile chini huku.
alafu akaa anakaa kwenda
Kwa hiyo akikutana jiwe lile linapigwa pembeni, linakuja tu. Yaani lile halisimami, linakuja tu.
I see.
Alafu ule mkonga wake ule, kuna nyoka fulani yule ana mashavu makubwa yule, umekaa kama kobra kobra.
Cobra inaitwa. Ile cobra.
Sasa ule
Una
alafu unaweza kuinama chini, unaweza wewe utakapokimbia unayo.
Cobra inaitwa.
Sasa hili linaitwa gari kikojozi kwa mujibu wa Maalim Seif.
Cobra ni nyoka hatari.
Alilibatiza hivyo gari kikojozi.
Marehemu akasema hii ni gari kikojozi.
Umeona? Sasa mimi nilipomsikia leo Chalamila kusema vile bwana, wakati wewe unainua mguu wako utaomba sala ya toba, nikasema hapa naona kabisa dalili ya gari kikojozi linatolewa.
Unahangaika kutafuta dada wa kazi mwenye weledi, utu na utulivu? Basi jibu ni moja tu. Karibu Wadada Plus ujipatie wafanyakazi wa ndani wanaojua thamani ya nyumbani, waliopita darasani wakajua heshima ni nini, kwa uchapakazi mfano sioni, na zaidi ni smart akilini pia mwilini. Si hivyo tu, ni walezi wazuri wa watoto nyumbani. Ya nini uendelee kuhangaika? Fika katika ofisi zetu zilizopo Kinondoni Studio.
Ndugu yangu, mji una wenyewe.
Mji una wenyewe.
Mji una wenyewe au una mwenyewe? Mwenye mji. Bana Chalamila kaongea kwa hisia kali sana leo.
Chalamila mkuu wa mkoa.
Mkuu wa mkoa katoa hisia kali sana, anawaonya watakaokwenda kuandamana siku ya tarehe 29 mwezi huu.
Ndiyo bwana. Ndiyo, anasemaje Swaiba?
Anasema jamani, nawaambia msije mkasifikiri kama sijawaambia, atakayefanya kitendo chochote atakiona. Sasa Chalamila I say, sijawahi kumsikia anaongea kwa hisia kali kama ile. Maana siku zote waga anaongea tu kwa ukali, lakini yani ukali umeingia na hisia, kapitiliza.
Yaani kapitiliza.
Twende ndugu yangu, nashukuru sana.
Ndio bwana.
Sasa nikasema hii kwanza moja kwanza nipige alikasusi yangu ili twende sawa mzee.
Haya bwana, haya, sasa haina shida. Haina shida, haina shida.
Bana sasa huku Chalamila huku kamanda wa polisi. Sasa wote wanafanya hii kazi nzuri sana ya kuweza kuleta amani na hawa ambao katika swala hili la maandamano. Kiukweli hakuna siku ambayo nimemwona Chalamila ana hisia kali kama yaliyokuwa anazungumzia. Alikuwa kazungumza kwenye sehemu ambayo ilikuwa mambo ya miundombinu ya construction, kwenye sehemu ambayo wanajihisi sijui kujenga barabara ile ilikuwa basi ile hisia aliyozungumza ile na ukali wake kama vile umepitiliza. Nikasema
Balaa.
hii balai. Akaongea kama vile unajua Magufuli alikuwa anaongea bila script. Unajua script ni yale maneno ya kuandikia, oh sijui nani jamani, au labda, lakini ile katema vile vile, yani imeenda kama ilivyo
Live hivi bila chenga.
Nikasema hey, this is not normal. Watu wazungu wanasema hii sio normal. Sasa kwenye nyakati hizi hapa wakati huu, je, kulikuwa na haja ya kuongea vile? Maana naona kweli anafanya vizuri, lakini najiuliza kuna haja ya kuongea kwa hisia kama zile?
Haja ipo. Haja ipo kwa sababu
Na Muliro na yeye kuna haja ya kuwa yani all the time, muda wote kuliongelea hilo swala.
Haja ipo kutokana na joto lililokuwepo.
Okay.
Unajua Kuna nani mwanamuziki hii bendi ya nini? Otu Jazz Band.
Nimesikia Otu Jazz Band. Mjomba wangu alikuwa anaipenda sana Otu Jazz Band. Nipe maneno ya Otu Jazz Band.
Kulikuwa na mwanamuziki mmoja marehemu anaitwa Moshi William.
Au mimi siwezi kumjua eh.
Anakwambia hivi, ukiona mtu mzima mama analia mbele za watu, ujue kuna jambo. Umeona?
Aha.
Kwa hiyo Chalamila kutoa maneno yale leo, mtu mzima yule, kumbuka mtu mzima yule, mpaka kutoa maneno kama yale, kuna jambo analiona la hatari mbele.
Kuna jambo.
Kwa hiyo ametoa angalizo.
Sawa sawa.
Umeona?
Sawa sawa.
Sasa na mimi nawaambia vijana wa 2000. Umeona?
Jenzi.
Nawaambia vijana wa 2000. Umeona? Siku za nyuma kuna gari moja inaitwa gari kikojozi, unalijua wewe?
Hiyo ndo nasikia. Hebu tupe. Mara hii ndo naisikia hiyo gaiki nini?
Gari kikojozi.
Hiyo likikojozi. Hey, inaitwaje?
Kikojozi wewe umezoea si mtoto kakojoa kitandani. Sasa kuna gari kikojozi. Unajua jina hilo kalibatiza nani gari kikojozi? Hayati Maalim Seif.
Seif Ahmed Sharifu.
Maalim Seif. Seif Sharif Hamad.
Wa Zanzibar.
Wakati huo kafu ya moto. Sio sasa hivi ishakufa kafu, tushaisahau.
Kweli imekufa.
Umeona? Wakati huo kafu ya moto. Enzi ya Mkapa hiyo. Akawa anawasihi nini wanachama au waumini wanachama Asema jamani, kuna magari kikojozi yameletwa.
Wanachama wake.
Yale magari ile sample Mkapa kaichukua huku hapa Israeli na Palestina.
Israeli.
Yale magari Mkapa kachukua sample Palestina, kwa sababu wa Palestina wabishi maji ya kawaida haya wanakuja tu.
Wapalestina wanaweza
Umeona? Sasa ndio yametengenezwa yale magari. Sasa ile sample ile
ya Israeli, yale magari ya Israeli lakini yanatumika Palestina.
Sasa ile sample ile yale magari yapo Tanzania, magari kikojozi.
Ndio ameletwa.
Mkiyaona wafuasi wangu kimbieni.
Anajua hatari yake.
Anajua hatari yake. Wakati huo sio unajua mambo siku hizi si kila mtu hata mtu darasa 7 na Google tu anajua gari hili lina sifa gani.
Ana gani?
Wakati huo ajui, sasa leo wakati huo ndio kwa sababu yuko ngazi ya juu, mjanja mjanja, anajua sifa ya yale magari yale. Kwa kuwa akajua wananchi wake mbumbumbu, akawaambia kwamba wataumia wananchi wangu, pamoja na wapenda nini nini tuandamane, lakini kwa magari haya hapana hapana.
Akaona awaeleweshe. Hii sio hii.
Ndio akayabatiza jina magari kikojozi.
Kikojozi.
Unajua wewe?
Mimi siyajui.
Na watoto
Najua yale nani yale. Yale yanayo, unajua yale washawasha yale.
sasa ya shasha yako ya aina kama mbili au tatu. Kuna yale ambao wajinga wajinga tu, si tunataka haki zetu, mko kiwandani, linakuja tu linawatimweni. Kuna wale ambao barabarani labda mmeziba barabara, linakuja na watimweni. Sasa kuna hayo magari kikojozi, magari maalum hayo kwa shughuli maalum.
Yanatoka kwa ajili ya mashughuli maalum.
Yaani hapo ndio haya magari mengine yote yameshindwa haya.
Sasa yanatoka yale.
Sasa yanatoka yale magari kikojozi yale. Yale tupa jiwe barabarani, chini huku kuna kama nani, unajua ile
Ilifagia nani lile.
katapila linalochonga barabara lile.
Lile kama cape zile.
Lina nani? Sasa ukitupa jiwe barabarani lile lina uwezo wa kufanya hivi.
Linalipiga
Yaani yule dereva ana uwezo wa kulichezesha lile chini huku.
alafu anakaa anakwenda.
Kwa hiyo akikutana jiwe lile linapigwa pembeni, linakuja tu. Yaani lile halisimami, linakuja tu.
I see.
Alafu ule mkonga wake ule, kuna nyoka fulani yule ana mashavu makubwa yule, umekaa kama kobra kobra.
Cobra inaitwa. Ile cobra.
Sasa ule
Una
alafu unaweza kuinama chini, unaweza wewe utakapokimbia unayo.
Cobra inaitwa.
Sasa hili linaitwa gari kikojozi kwa mujibu wa Maalim Seif.
Cobra ni nyoka hatari.
Alilibatiza hivyo gari kikojozi.
Marehemu akasema hii ni gari kikojozi.
Umeona? Sasa mimi nilipomsikia leo Chalamila kusema vile bwana, wakati wewe unainua mguu wako utaomba sala ya toba, nikasema hapa naona kabisa dalili ya gari kikojozi linatolewa. Hatari.
Akasema mpaka sala ya toba. Maneno yale makali, maneno ya mwisho kabisa kwenye kusema kwenye
Makali sana. Mimi naambia watoto wa 2000, naambia watoto wa 2000 yale magari hawajayaona wanapofanya kazi.
Hawajayaona jinsi anavyofanya kazi.
Wamuulize Lipumba.
Profesa Lipumba.
Alikutana nalo Temeke lile mpaka alifungua piopio.
Kujali sijui mwenyekiti wa kafu sijui nani nani, kichapo cha maana.
Walimpitishia.
Anakwenda mahakamani huko anapiopio. Jamani,
Hatari.
wazazi, mama mkanye mwanao. Mimi nasema mama mkanye mwanao.
Mkanye mwanao.
Kama unampenda kweli mwanao,
Asisubutu kuingia barabarani.
waache ushabiki. Yale maneno aliongea mkuu wa mkoa ni maneno mazito.
Maana ndo mwenye mkoa wake bana.
Ndio mwenye mkoa, na yeye atakubali mkoa wake uharibike. Umeona?
Nadhani wakuu katika wakuu wa mikoa yote, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anajitahidi sana.
Ajitahidi, na ndio mkoa mgumu. Ndio mkoa una nungwi.
Ndo mkoa Nungwi. Una kina ambacho sehemu ambayo yani meli lazima au boti lazima isheki.
Na nina imani hilo gari kikojozi hilo litapaki Nungwi.
Litapaki no.
Huku
Nataka utabiri wako, nataka nilione.
utaliona. Yaani siku unajua litatoka tu.
Iwe isiwe lazima litatoka.
Litatoka. Yaani hilo limefunikwa mpaka matairi. Matairi unaona kidogo kwa ajili ya kutembelea tu. Dereva umuoni, ana kitundu kidogo dogo.
Aise.
Anaona nyinyi.
Watu tuna shughuli, kazi ipo.
Waache masiara. Mimi nakwambia. Mimi bwana siku hiyo namuamsha mke wangu alfajiri. Nakwenda napiga kula. Kisha piga kula narudi zangu nyumbani. Nawasha TV tu nione vituko.
Unajua TV tu wana vitu. Haihitaji hata kuwasha TV. Pamoja na kuwasha TV lakini
Najua kidogo niangalie.
unakuwa na nani tu, unakuwa na siku hizi si yako kwenye nani? Unaangalia tu. Bana, nitajitahidi kama naweza nikatoka kwenda kuchukua matukio, lakini inabidi niwe full.
Na mimi nakwambiaje, uwe makini na gari kikojozi. Hilo halina mwandishi wa habari. Maana yule mwamba yuko ndani, hapo ana kitundu kidogo dogo hivi.
Hawezi kukuona.
Yeye anatupa tu. Sasa chukua habari lakini tutaombana radhi baadaye.
Unahangaika kutafuta dada wa kazi mwenye weledi, utu na utulivu? Basi jibu ni moja tu. Karibu Wadada Plus ujipatie wafanyakazi wa ndani wanaojua thamani ya nyumbani, waliopita darasani wakajua heshima ni nini, kwa uchapakazi mfano sioni, na zaidi ni smart akilini pia mwilini. Si hivyo tu, ni walezi wazuri wa watoto nyumbani. Ya nini uendelee kuhangaika? Fika katika ofisi zetu zilizopo Kinondoni Studio.
Kila nikipiga mahesabu na kila nikiangalia katika uhamasishaji wa amani, naona kweli mkuu wa mkoa anajitahidi, mkoa wake uwe salama na wananchi wa Dar es Salaam wawe salama kama jina la mkoa lilivyo Dar es Salaam.
Wawe salama. Ulivyo.
Naona watu hawajui tu, lakini hii ni taswira kwamba kikweli pamoja na haya yote tunayopitia, lakini tusiende to extend kwamba tukawa nani wananchi wakakosa, tuseme tukakosa amani.
Amani kitu cha muhimu sana.
Sana sana.
Amani kitu cha muhimu sana. Mimi nasisitiza amani kitu cha muhimu sana.
Sana sana sana.
Maisha magumu, maisha mazuri yapo tu. Umenielewa eh?
Ni kweli.
Maisha magumu, maisha mazuri.
Maisha mazuri yapo.
Sasa watu wote tuishi kama wanavyoishi watu wa Masaki. Sasa nani atamtuma mwenzie? Eh? Hivi alafu unajua unaweza ukaombea mambo mazuri alafu ukashindwa kunani kuyahudumia. Mimi nataka nikupe mfano pale Magomeni Kota pale. Mimi ni na kakaangu pale, zile nyumba za Magomeni Kota pale. Wakati huo namtembeleaga wakati viko vijumba vidogo vidogo vile. Ah, bwana sisi tujengewe magorofa bwana. Na sisi tuishi vizuri bwana. Bwana tujengewe magorofa. Wamejengewa gorofa sasa hivi. Mwisho wa siku yeye kahama kaenda Mbagala. Nimeshindwa, gharama za maisha zimekuwa kubwa.
Ay.
Mwanzo alikuwa maji rahisi ni sasa maji mpaka apandishe juu kule gharama ni umeona. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukaiomba neema afu hiyo neema ikakufikia.
Unapokitaka ikawa ikakugharimu.
Umeona? Nakumbuka Mzee Jakaya wakati alikuwa mbunge sijui vile alikuwa waziri, alikuwa naomba wananchi wa kutoka Bagamoyo kwenda Msata pale. Walikuwa wanaomba ile barabara ya iwekwe lami, wakati huo barabara haina lami.
Ndio.
Akamwambia jamani, nyie ndugu zangu mimi nawapenda, nikiweka lami hapa nyie mtaondoka. Hatuondoki, hatuondoki. Kapiga lami chwa. Sasa hivi kutoka Bagamoyo pale mpaka Msata wamejaa Wachaga, Wahaya ndio wananunua yale mashamba. Wakwere wote wametupwa
Umesogezwa huko.
bondeni huko. Kuna sehemu moja inaitwa sijui Mkoko huko, Wame huko ndani kabisa huko wanacheza na ngedere. Na sasa wale Wachaga wanawafuata huko, wananunua mashamba huko, wanazidi kuwasogeza.
Aliwaambia.
Umeona? Lakini mwanzo wanaambia nyinyi mnataka ya maendeleo, lakini hamtokaa nyinyi. Umeona?
Watakaa watu wengine.
Watakaa watu wengine. Umeona? Kwa hiyo na sisi maendeleo, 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 maendeleo. Unaweza ukapewa maendeleo sasa gharama maisha ikafanya nini? Ikapanda. Mwisho pale unaona sasa hapastahili, unaenda kukaa kutafuta sehemu inayokufaa. Umeona?
Mwenye jukumu ya kuongelea au kuhamasisha amani ni nani? Naona ni mkuu wa mkoa na Muliro anajitahidi sana, kamanda wa polisi, na pia naona sioni watu wengine wachache labda nawaona, lakini kwa nini hawajitokezi? Na wakati watu wanajinafisisha sana kwamba wanampenda mama, lakini kwenye mambo ya kuhamasisha amani siwaoni hata machawa wengi siwaoni.
Sasa wale sasa Muliro na mkuu wa mkoa si ndio wenye mkoa wao bwana. Umeona? Na wao mikoa mingine nao wana staili zao za kuhamasisha amani.
Za kuhamasisha amani.
Umeona? Lakini swala la amani sio swala la Muliro wala sio swala la Chalamila.
Mimi na wewe.
Ehe, wote sisi. Kwa sababu kikinuka hata huyo Chalamila yeye atakuwa sehemu salama kwa sababu atakuwa analindwa.
Sawa sawa.
Umeona? Muliro atakuwa sehemu salama, atakuwa analindwa. Tena pengine yeye na familia yake yote. Kutakuwa na ulinzi wa kutosha.
Lakini sisi
Bwana mkubwa, lakini sisi sasa pangu pakavu tia mchuzi huku. Tusiokuwa hata na nyumba, tusiokuwa na nini, riziki zetu zinategemea mpaka tuje mjini.
na ndo kakiongelea hicho Chalamila akasema mnategemea kutoka ndo matumbo yenu yajae, alafu mnafanya masiara Kariakoo kutakuwa kuendeki.
Umeona? Alafu mnaita masiara. Mimi hapa na mpango nichukue unga hata kilo 50 niweke ndani na mchele.
Bana, na mashine yako ile ya unga ya kusaga ile, tuletee unga ndugu yangu, tuletee unga na mtu yote, na kwenye kipindi hicho kama anataka unga basi amuone China ndogo pia. Pia hiyo mimi nipo hiyo kazi ya kusambaza unga.
Tujiandae. Ila mimi naamini tutakuwa na amani.
Tutakuwa na amani.
Wajinga wachache hawezi kutu watu nimesema wajinga, watu wachache hawezi kutu watu wachache hawezi kutusababishia sisi tukaishi roho juu.
Mambo yasiende. Kabisa. Watu wachache.
Kwa sababu yaani wakati mwingine unajiuliza shida nini?
Kwa sababu
Ndio maana mimi nilikwambia mimi toka niko mdogo wazazi wangu nilikuwa nasikia wanasema hali mbaya.
tukiangalia
Umeona? Toka niko mdogo nilikuwa nasikia wazazi wangu wanasema hali mbaya. Umeona? Na kuwa kaka zangu, wajomba zangu hali mbaya. Umeona? Mpaka sasa hivi mimi naona tunaenda vile vile. Umeona? Kwa hiyo hali mbaya haitokwisha kwa sababu ndo style, lifestyle Kwamba eti kwamba kuna mtu anaweza akaja akatuletea maisha mazuri basi tukaishi kama tuko Masaki, hiyo tunadanganyana.
Ndo lifestyle. Mungu amepanga sometimes madaraja ya watu. Na nikiangalia kwenye swala hili watu hawafikirii kwamba kukitokea na fujo yoyote au vurugu yoyote, kwamba kwanza wagonjwa mahospitalini kutakuwa watateseka sana, kutakuwa hakuna huduma.
Watateseka.
Sababu madokta watakaa nyumbani.
Watakuwa wanakimbia na wao. Wanakimbia kwa sababu hawaogopi kufa.
Sasa hilo tu kwenye sehemu za masokoni, chakula ambacho wewe unaenda kununua kila siku watakuwa hawapo watu. Lazima tujifikirie hivyo vitu. Unaona bana? Huduma kama shule, watoto hawawezi kwenda shule kwa sababu walimu watakuwa hawawezi kutoka kwenda kufundisha, wataenda kufundisha nani? Na watakuwa, kwa hiyo sehemu nyingi za huduma za kijamii zitakuwa zipo.
Zitasimama.
Kwa mfano sasa kutakuwa na maji yenyewe yakatwe, umeme wenyewe. Kuna vitu ambavyo vya kuangalia na kuvifikiria kabla hujafanya jambo lolote. Hivyo ndio vitu ambavyo ukiangalia unasema he, hapa
Unajua watu wanaangalia ile maandamano, unajua kitu chepesi hivi juu juu, lakini kuna shida.
wanaangalia juu juu tu, lakini kuna shida ambayo haifikirii.
Yaani tunaweza tukaamua kuandamana afu tukaomba maandamano yazimwe afu yazimwe. Kama jinsi imetaka maandamano.
Ushakuona?
Sasa twende hivyo hivyo kama tujaomba po.
Ulishakuona kwamba umefanya, yani umefanya kosa, umeomba msamaha, lakini
Yaani wamefanya masiara. Tuendelee tu.
msamaha haujakubalika.
Haukubaliwi. Kwa hiyo tujihadhari kabla ya hatari. Maisha mazuri, maisha magumu yanakuja tu automatically. Kuna watu watakuwa na maisha mazuri, Kuna watu watakuwa na maisha magumu. Yaani huo ni mpangilio wa Mwenyezi Mungu.
Ya, na hili kwa pamoja na mpangilio wa Mwenyezi Mungu, na mimi naomba, nadhani hata viongozi na wenyewe hili liwe kama funzo hili.
Umeona?
Unaona kama yani hii style tuliyokwenda nayo, hii tunayoenda nayo hii, basi wajifikirie katika kama kuna sehemu ambayo watu wamedhoofisha mpaka yametokea haya, basi waweze kuelekeza nguvu kule kwenye ile sehemu ili kusiwe na complain nyingi sana za wananchi. Yaani kusitokee kwamba watu wakafanya excuse kwamba mtu akisema bana jamani kuna hili, au wakiwadanganya wananchi bana hili linafanyika, wajitokeze watu wa kusema bana hili sio sisi, hatuko hivyo. Wakisema bana kuna ubadhilifu wa pesa au kuna mafisadi, wajitokeze watu waseme kwamba jamani hapa hakuna ufisadi, huyu mnayemsema mfisadi yuko hivi na tumemfanyia uchunguzi hivi. Yani kuwe na clean record, watu waone, kwa sababu mimi nahisi kama kukiwa kimya, I think watu wanaamini, watu tumekuwa watu wameshaanza kuamini vitu vya nani, watu wanaamini AI. AI, vitu ambavyo sio kabisa vinafanyika tu, watu wanaviundaunda na watu wanaamini. Kwa hiyo hili liwe funzo, kwa sababu kuna hii tabia ya maandamano iko nchi nyingi sana ambazo zinatuzunguka sasa hivi. Sasa watu Masiala masiala tu watu hii sasa ndio inaweza na wenyewe watu wanaweza kuiga na pia ni kama nguvu fulani ya kishetani ambayo inazunguka.
Wanaanza masiala masiala kama hivi.
Na end of the day sisi bado tutakuwa ni sisi. Alikuwa anazungumzia kuhusu Chalamila akasema sijui kuhusu kuchoma sijui kitu gani sijui. Akasema sijui watu wachome sijui nini. Mimi nikasema hey, Chalamila anajua yote haya.
Sasa anapeleka taarifa. Ndio maana nikakwambiaje, watu wako kazini. Vijana waache masiara. Unajua unaweza kusema masiara, wenzao wakachukulia serious kweli.
Sasa vile unajua vitu vyote ambavyo amevizungumzia Chalamila ni vyetu sisi wananchi. Yaani kama vile unaenda kuharibu, unaharibu kitu
cha kwako mwenyewe. Na unapoharibu ile hela iliyopangwa labda ikatolewe hela mkopo kwa vijana, umeona? Sasa haitotolewa.
Haitolewi tena.
Itabidi watengeneze kituo chao cha polisi. Umeona? Haitotolewa, itabidi wakajenge hospitali. Sasa wewe umepata umekosa.
Na kwanza utakuwa umepata nini?
Au cha kupata utapata.
Sikia, sijawahi.
Umesikia? Ukifanya maandamano utakipata.
Utapata nini?
Sio kwamba kuna gari kikojozi.
Ah, shakuelewa.
Sema Chalamila kwambiaje? Wewe hata kama una mpango wa kwenda kuandamana wewe toka tu. Nenda tu. Ila kabla mguu hujaunyoosha kufika kule, huku utasali sala ya toba.
Katoa ruhusa.
Sasa wewe fikiri jambo dogo hilo.
Kwa maana sala ya toba sio masiara mzee. Hii sala ya mwisho kabisa kama ya ukata roho ile.
Hiyo unakaribia kukata roho hiyo.
Sisi Waislamu inasema shahada ile. Utoe shahada.
Maana ushakutana na gari kikojozi lishakujeruhi, washakuokota, washakutia kwenye karandinga, sasa unapelekwa nani? Hospitali, hospitali, mahakamani. Ya nini yote hayo?
Sasa na sasa uwe mzima pia.
Ya nini yote hayo? Unataka nini? Unataka kuwatia unyonge wazazi wako bure bila sababu yoyote.
Kwa nini lakini kwa nini tumefikia hapa? Mimi najiuliza, kwa nini tumefika hapa? Yaani tukijifikiria kwa nini tumefika kwenye kwa nini tumefika kwenye sehemu hii hapa?
Utandawazi tu.
Kuna watu, je, kuna watu wanatumika na mataifa ya nje ambayo huwa ile sio wapiga zumari.
Tumefika hilo la kuuliza tena shehe wangu hilo. Wapiga zumari wanapiga zumari.
Wapiga zumari.
Washachaguliwa nyimbo ya kuimba.
Washachaguliwa hii ndo
Kwa hiyo sisi sasa ndio tunatakiwa tuwe na akili kwamba kuna watu wanapiga zumari kwa ajili ya manufaa ya watu wengine.
kwamba kabisa.
Umeona? Na wameahidiwa zawadi nono.
Kabisa. Na hiyo zawadi nono.
Umeona? Na familia zao zinatunzwa huko. Zinaishi maisha mazuri kabisa huko nje kwa ajili ya wao kufanya mambo haya.
Sasa.
Umeona? Kwa hiyo wewe mwenzangu huna mjomba wala shangazi huko nje, unatakiwa ujifanyie tathmini wewe mwenyewe.
Kwenye suala langu la research nimechunguza tu kwamba kwenye mitandao kwamba kuna hawa wanaitwa elite, yani watu ambao wanaendesha dunia na wameendesha nchi mbalimbali, wanachukua rasilimali na mali, kwamba huwa hawapeleki watoto wao kwenye hizi shule za kawaida. Wana shule maalum ambao huwaga hiyo shule Watu watoto wao au familia zao wanajifunza jinsi ya kuanzisha maandamano kwenye nchi, fujo ili waweze kuchukua mali kwenye ile nchi. Kwa hiyo yani wanajua kwamba kama kwa mfano Kongo au Tanzania au Kenya, wanajua wanasomea kuhamasisha, yani kuchochea maandamano ili waweze kupata faida kuchukua zile mali za ile nchi. True story. Nilikuwa shocked nikasema hii hao wenzetu hawaendi shule zetu. Shule. Wewe si unampeleka mtoto wako shule sijui wapi?
Kayumba,
Kayumba, sijui Kayumba. Na sio Kayumba, si unampeleka shule nzuri. Hata hizo Kayumba hawana habari nazo. Wale Wana shule zao maalum.
Wana shule zao maalum.
Wanawafundisha watoto jinsi ya ku take over country. Jinsi ya kuhamasisha fujo ili waweze Kuiba mali na jinsi ya kumchagua kiongozi ambaye atakuwa manufaa kwao wao.
kuiba mali.
Kwa hiyo hizi zote hizi tukijifikiria sisi kama watu weusi, kama Watanzania wenye ambao tumechimbuka kwenye umoja, wakina Nyerere wametuachia msingi mzuri.
Mzuri, sawa sawa.
Huu msingi utabomolewa kwa sababu ya sisi akili zetu hazitaki kuchaji, hazitaki kujiongeza.
hazitaki kuchaji, Tunaongozwa na watu wa nje.
Exactly. Sasa hili mimi kwa mtu ambaye labda naelewa, ukimwambia mtu atajiambia mimi nataka
Lazima niandamane. Basi utakutana na gari kikojozi.
Ndugu yangu, kwa ufupi tu kiukweli mimi niseme tu Chalamila ametamka maneno ambayo kusema kwamba sala ya toba Hiyo ni kama
Hatari. yani
kwa Waislamu akasema yani tia shahada kabisa.
Ya mwisho, wakati unakuja kufanya hivyo weka shahada kabisa.
Shahada hiyo.
Unaweza ukaenda usirudi au ukarudi. Umeona?
Yani sema Maana ukisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, inafu ndo uende, ina maana
Lolote linatokea. Lolote
Mungu atufanyie wepesi.
atunusuru, lakini pamoja na Mungu atunusuru, wakati mwingine tusimsingizie Mungu.
Na pia Ili tusimsingizie Mungu kwa sababu
Sisi wenyewe tunalitaka.
Tusimsingizie Mungu, labda tumsingizie mzungu.
Umeona?
Hii iko hivyo. Tusimsingizie Mungu.
Tumsingizie mzungu. Na wewe Jakaya kashasema akili za kuambiwa changanya na za kwako. Kwa hiyo chagua uende kwenye gari kikojozi au uende ukapige kura. Umeona? Chaguo ni lako. Na Chalamila kashakwambia. Wao usigaili. Kama unaenda kwenye gari kikojozi wewe nenda tu.
Unamjua ndege mbayuwayu?
Mbayuwayu.
Kuna story moja nilisikia kwamba alikuwa ni mbayuwayu sijui na ndege gani mwingine. Walisema twende tukavamie ule ukuta tuupige uanguke. Mbayuwayu akasema poa twende. Lakini Mbayuwayu alijiongeza. Mbayuwayu si unamjua anakuja karibu hapo na akifika karibu ananyanyuka.
Akiweza kuambia changanya na zako.
Iko hii. Sasa hii ndio mfano. Mbayuwayu ataenda hapo atanyanyuka. Sasa Huyu
Wewe unaenda kichwa kichwa. Sasa unakutana na nani na gari kikojozi.
Mungu atufanyie wepesi, tuendelee kuwa na amani, tusiige
Na nasema vile vile mama mkanye mwanao. Isiye tena baadaye unalia mahakamani, oh nirudisheni mwanangu. Nifanyeni hivi. Watu wanatoa tahadhari mapema Bila shari, bila nini.
kabisa.
Bwana usiandamane.
Kabisa.
Usiandamane. Sasa mtoto kaandamana, alafu baadaye tena unaigeukia serikali. Ah bwana.
Na kwa wakati uliambiwa kabisa.
Tahadhari ishatolewa kabisa kwamba siku hiyo ni siku ya kupiga kura, sio siku ya maandamano. Umeona? Kama unataka maandamano, panga siku yako nyingine, omba kibali polisi, polisi watakupa kibali na ulinzi watakupa.
Mimi si nilikwambia kwamba nishakuombaga maandamano. Nishakuombaga maandamano, lakini walinikalisha polisi. Polisi ile kituoni pale Central, akaniambia kijana wewe una hebu hili jambo hili tuliendee hivi. Unaonaje? Polisi unajua na wenyewe waga wanatoa Wanatoa ushauri kabla haja kujia juu.
Hakuna shida. Unajua huyu kachanganyikiwa na maisha.
Unajua mimi walikuwa nachukulia kwa sababu nimekulia South Africa, wanajua huyu anataka kuchukulia kama yuko Afrika Kusini.
Hapa Tanzania.
Hapa Bongo hapa. Ndio nikasema wazee Nimeelewa, haina shida.
Nimewaelewa.
Ila siku nyingine na mimi mnipe mnielewe. Mnielewe jambo langu.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nachoomba tu kwamba kwa knowledge yako, kwa uelewa wako, vijana Waelewe.
Wa vijana wa 2000, hasa wa vijana wa 2000 hawajui kama kuna gari kikojozi. Mimi nawaambia kuna gari kikojozi.
Kikojozi.
Hilo baba, tupa jiwe, tupa pira la moto, tupa nini, linakuja tu, linakuja tu mbele, kwa sababu limeweka kitu kabisa cha kufagia vitu vyote hivyo.
Alirudi nyuma.
Umeona? Na dereva hutomuona, utaona gari linakuja tu, yaani kama liko kama tembo vile na mkonga wake vile. Sasa wewe bwana, yale maji yakishakupata wewe, huku nyuma kalandinga liko nyuma linakuja kukuchukua wewe kama mzoga tu.
Ile
Huku macho yanauma, huku kwenye kalandinga unakula nani mijeledi ya nini yote? Ya nini?
Sio mimi ni
Ukiulizwa unadai nini, unataka nini, utakosa majibu. Haya, wewe umeandamana unataka nini?
Unataka nini na ulikuwa unafanya nini ambacho kilikuwa hakikuingizii kipato? Yaani ulikuwa unafanya kitu gani ambacho hakikuingizii kipato? Au tukusaidie au tukuna, yani kitu gani? Unaweza uka
Huna majibu. Umeona? Kwa hiyo watu wasifuate mkumbo.
mimi ni
Au watu wanaotaka maandamano, mtu akikwambia bwana tuandamane, wewe mwambie tuko pamoja.
Mbaiwayu.
Siku ya maandamano wewe nenda kapige kura. Ukitoka kupiga kura, vipi ambaye ndo naenda kuvaa nani?
Sha. Enda kuvaa
Koti la kuandamana. Rudi nyumbani, funga mlango wako basi.
Nadhani nilikuwa juzi, nilikuwa jana nilikuwa kwenye daladala jioni. Nadhani hii iko kwenye YouTube, watu waiangalie hiyo episode. Mwisho wakati na nilikuwa na nimepata fursa ya kuongea na watu wa kwenye daladala. Na waga nafanyaga hivi kwenye hizi plank zangu. Unajua zile plank zile za zile za kumplank watu.
Najua.
Nimemplank yule conductor kwamba mimi nilikuwa sina nauli na nilikuwa nimevaa fresh tu. Nimetoka kufanya kazi yangu huko ya media, lakini nikamwambia bwana sina nauli. Na akanipakia kwenye daladala. Yaani kutoka Mikocheni mpaka Kinondoni. Nimwambia sina nauli na nimevaa fresh. Anambia huna nauli? Conductor anambia mimi sina nauli. Nataka niende Kinondoni. Anambia hebu twende. Kwanza utarudije huko na sasa ananiuliza utarudije? Naambia wewe nipeleke tu, mimi nitajua la kwanza. Kwa hiyo bado Watanzania tuna roho ile nzuri. Na mle ndani nilipata nafasi nikawa nahamasisha kwamba jamani, sisi tuko Tanzania na sisi ni vijana.
Ya kupendana.
Watu wametuachia hii nchi iko salama. Kuharibu tutaiharibu sisi. Na kuijenga tutaijenga sisi wenyewe.
Ni kweli.
Mwisho kukatokea bana na mtu ambaye na yeye aliniuliza swali, lakini siko responsible kulijibu. Nilimwambia tu bana hatujui. Aliniuliza kuhusu swala la Polepole. Unaona bana, nikamwambia bana mimi hilo mimi sina knowledge nalo.
Sina taarifa nalo.
Sina knowledge nalo yani. Kwa hiyo kiukweli na watu wanaelewa amani ni kitu gani, na watu hawajui vita ni kitu gani, kwa sababu hatujawahi kuexperience hapa.
Na tusiombe itokee.
Mimi nishawahi kuishi kwenye machafuko South Africa. Yo, huwezi yani balaa sana.
Balaa. Mimi sinawaambia kila siku.
Wenzetu ndugu zetu wanaotoka Kongo, wanatoka nchi zingine, Rwanda, Burundi, wamejua, wanajua amani kitu gani.
Madhara yake.
Kwa hiyo ndugu yangu, la mwisho tu kama kuna lolote, maana tunaelekea kwenye siku hizi ambazo za kupiga kura na siku ambazo watu wameahidi watafanya yao.
Za kupiga kura. Mimi bwana, lolote nataka niwaambie. Nimeanza na mwimbo hapa, ukiona mtu mzima analia tena mbele za watu, ujue kuna jambo.
Analia Chalamila amelia.
Amelia mbele za watu. Kulia sio mpaka utoe machozi.
Na ujue.
Ile message aliyofikisha ile ya kulia.
Ile ya kulia ile.
Kungekuwa hakuna jambo asingesema maneno kama yale. Umeona?
Asingezungumza.
Kwa hiyo mtu akilia mbele za watu, mtu mzima, ujue kuna jambo.
Jambo zito tena.
Jambo zito. Wasichukulie poa. Umeona? Tukapige kura, turudi majumbani kwetu, maisha mengine yaendelee. Kama tuna madai yetu ya msingi, kwanza tusubiri huko mbele ya safari. Lakini siku ya tarehe 29 ni siku ya kupiga kura. Umeona?
Kweli.
Sio siku ya maandamano, kwa sababu sisi tunasikiliza maelekezo kutoka kwa viongozi wetu. Viongozi wetu wamesema siku ya tarehe 29 ni siku ya kupiga kura. Sasa anayosema siku ya tarehe 29 siku ya maandamano sio kiongozi. Kumbuka sio kiongozi na hayuko hapa nchini. Umeona?
Mange Kimambi hayupo,
Mimi nimesema hayuko hapa nchini. Umeona?
kwa sababu yeye ndo anahamasisha. Hayupo hapa nchini na hawezi.
Na yeye siku zote
Na siku hiyo tarehe 29 inawezekana akaandaa juisi yake ya parachichi yule, angalia wajinga ndio waliwao.
akawa anaangalia tu kwenye mna nani. Si hiyo ni hii sio kabisa. Mimi I don't feel it.
Kwa hiyo bwana
Mimi nimeshuhudia maandamano ya kutoka Johannesburg mpaka Pretoria ya kiongozi anaitwa Julius Malema, wa chama cha EFF.
Najua historia yake.
Alitembea kwa mguu. Nilikuwepo hiyo kutoka Johannesburg mpaka Pretoria. Watu ilifunga njia yote kutoka Pretoria. Watu walikuwa wanapita njia za chochoroni. Barabara yote imefungwa siku nzima. Maandamano.
Na bado watu hawakupata maisha mazuri.
Na bado watu hawajapata maisha mazuri. Mpaka leo bado
Hali inazidi kuwa mbaya.
Sasa hivi South Africa hawana maji. Maji wanapata kwa wiki ima.
Sasa hivi tunaona mpaka kwenye TV kuna matakataka mpaka mjini pale.
Na Johannesburg Pretoria ilikuwa safi. Cape Town hiyo ndio safi. Mimi nimekulia kule, I know. Najua mzee. Hakuna alichopata. Hakuna, yani kile kinatokana na juhudi za watu ambao viongozi wazuri wajitoe tu mhanga. Lakini sio kuandamana.
Sio kuandamana.
Kabisa, sio brother.
Kwa hiyo bwana, sisi bwana utaratibu wetu ni kutoa elimu, kutoa ushauri. Ushauri wetu vijana wa 2000, msiandamane.
Sisi
Kuna gari kikojozi. Hilo jina kalitunga Maalim Seif Sharif, ama alikuwa mpinzani mzuri sana.
na ndo Sefu Sharifu. Aya, Mwenyezi Mungu amrehemu.
Aliwasihi tena yule ndio alikuwa mpinzani wa kweli.
Mwenyezi Mungu amrehemu.
Yeye alikuwa anaeleza ukweli. Wafuasi wake, jamani, wafuasi wangu kwenye hili msiandamane. Mtakutana na gari kikojozi.
Mtaumia.
Mtaumia. Sitaki ni mwage damu.
Sitaki niwe nibebe dhima.
Mtu kama Lowassa alipambana alikuwa na Magufuli vile. Na Magufuli nani? Watu wote ingie barabarani. Lowassa akasema mimi
Dhima ya damu.
sitaki mtu apate, yani mimi niwe rais kwa kumwaga damu za watu, hapana.
Hapana.
Lakini ukimwona mtu anasema mimi niko tayari, mimi niwe rais lakini damu imwagike, huyo bana hapana. Tumwangalie vizuri.
Kabisa.
Tumwangalie vizuri kwa kweli.
Na nchi hii waasisi wetu walijenga msingi mkubwa bila kumwaga damu.
Bila kumwaga damu. Kwa nini sisi tumwage damu?
Mimi
Mazungumzo gani ambayo hayazungumziki bila kumwaga damu?
na viongozi pia wasikilize wananchi.
Haina shida. Mimi naamini viongozi wanawasikiliza wananchi.
Wawasikilize tena sana.
Sawa, haina shida.
Kama wanawasikiliza, wawasikilize tena. Ili nini wanataka.
Nini wanataka? Na kama uwezo wa kufanya upo, wafanye.
Wafanye. Unaona bana.
Sawa.
Kwa sababu ni watu wao.
Mwanao, sisi watoto wao.
Mwanao akinyea kwenye kiganja si unapangusa, huwezi kukata. Bana, ndugu yangu, shukrani sana.
Asante sana.
La mwisho tu, China ndogo hizi mashine jamani zinakwenda mkoa wowote.
Sawa kabisa.
Mkoa wowote. Na nimeona ulikuwa unasafisha blender.
Mahali popote. Nimesafisha imeenda Morogoro.
Imeenda Morogoro blender. Blender ya. Mzee una lita 20 wakati mmoja.
Lita 20 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kama inaenda, kuna hoteli moja inaenda pale Morogoro.
Inaenda hoteli. Watu kweli watu wenye mahoteli, ma restaurant ni ya kusagia, ni ile ni ya kusagia nini?
Waachana na viblenda vya Kichina vinaumbua hivi.
Ya kusagia tomato sauce, nini, inasaga tu ma.
Ile inasaga kila kitu, mchele, tomato, nini, mtoli, takataka zote.
Bana, mashine za kusagia juisi ya miwa, kukunia nazi, blender hizo za kusagia nani, watu wenye mahoteli, ma restaurant, karibuni sana kwa China ndogo. Anasafirisha mikoa yote na namba yake ndio hiyo hapo chini.
Ndio nyumbani kwake.
Mpigieni.
Asante sana. Asante sana.
Unahangaika kutafuta dada wa kazi mwenye weledi, utu na utulivu? Basi jibu ni moja tu. Karibu Wadada Plus ujipatie wafanyakazi wa ndani wanaojua thamani ya nyumbani, waliopita darasani wakajua heshima ni nini, kwa uchapakazi mfano sioni, na zaidi ni smart akilini pia mwilini. Si hivyo tu, ni walezi wazuri wa watoto nyumbani. Ya nini uendelee kuhangaika? Fika katika ofisi zetu zilizopo Kinondoni Studio.